Sorry. Nimekuwa kimya sana muda kama wa siku kadhaa hapo. Sikufanya mwendelezo wa tutorial yetu. Nadhani mliona kimya sana. Kuna baadhi wengine labda walijiuliza why, kwa nini tena mwendelezo huu uje? Bwana, katika mahali ya upepo tu, hali ya hewa, nikapitiwa na homa mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu nipo vizuri hapa na najielewelewa tu kidogo hivyo kiaina. Sasa nikaona ngoja nimalizie kwanza somo langu ila hapa ili kusudi hata kama nasikilizishia afya yangu kuiona inakaaje. Okay, ndio hivyo. Kompyuta yangu tena nayo ilipata tatizo hapa. Ndio maana unaona kabisa vitu vinakuwa tofauti hapa, lakini zinakuwa ni vocal ni zenyewe tu tena. Tulipoishia kwamba tuliweka double for stereo. Tuliweka double for stereo, okay, episode ya 5 kwenye ku mix backing. Ambao tulianza nao kabisa wanafahamu ni nini tunazungumzia ama tuliweka wapi. Okay, twende. Na hapa ambacho mimi nitaanza tena kukiweka hapa. Kwanza naomba nichukue muda huu hapa kuwakumbusha wageni walionifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni ni mara kwa kwanza kunifikia hapa, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza, na kuomba uweze kusubscribe account yangu hii ya YouTube ili kuwa mwanafamilia. Lakini pia kitu cha pili, usisahau kugusa alama ya kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika chaneli yangu ya YouTube hii hapa, okay? Na leo tunataka tujifunze namna ya kucompress. Tuweke compressor katika hizi hapa backing, okay? Nitafungua compressor yangu namna hii hapa. Nitakuonyesha nini ambacho tunakifanya kwenye backing. Ama hapo nataka nizungumzie kitu kikubwa hataki na lelesho. Kwenye backing zinatakiwa ziweje, okay? Twende kwanza tu compress tuziweke sawa. Okay, nita play.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. Niko
Okay. Nishafundisha namna ya kutumia compressor. Kwa hiyo pale sina kesi wala sina kwamba eti naweza kujiuliza eti kwa nini siwafundishi? Nishafundisha namna ya kutumia compressor jamani. Nishawafundisha sana mara nyingi tu. Mara nyingi sana. Lakini pia mnisamehe kwa kitu kimoja, mnasikia sauti za nje. Waga nikiwa nafundisha tutorial zangu, waga nabeba kompyuta yangu tu, laptop na natulia nyumbani. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana namna hiyo. Alafu mic ambayo mimi naibeba kutumia kutengeneza vipindi hapa inakuwa haina limit sana, inachukua vitu paka nje huko. Kwa hiyo cha kushauri tu na kukusii, we focus tu hapa. Mambo mengine achana nayo kabisa. We focus tu hapa. Focus. Focus hapa tunachokifanya. Ya itakuwa vizuri zaidi. Lakini ukisema kwamba eti ufuatie na vitu vya nje, hutoelewa ndugu yangu. Twende kazi. Ataki inaelewesho katika backing inatakiwa iwe hivi.
Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Okay, namna hiyo. Baada ya pale sasa, kitu ambacho nitakuja kukifanya hapa mimi, kwa wale ambao tunatumia Cubase Wale ambao tunatumia Cubase 12, 13, kuna preset wamekutengenezea kwa ajili ya kulikiu au kukata nani. Ngoja hiyo niache hapo, nitakuja kuifanya katika sehemu nyingine. Okay, njoo tuweke hiki hapa, tumia hii hapa.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. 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 Ni Baba, unapogusa wengine
Kitu kingine ambacho nataka nikuelekeze hapa, tukija kwenye hii hapa, unaona huku inakuonyesha kwamba sauti zimezidi sana kiwango.
nami niguse.
Ina maana kwamba sisi tutakachokifanya pale ni kupunguza tu maeneo haya hapa, kuzishika tu hizi hapa na kuzipunguza, huku tukiwa tunaangalia katika hii hapo.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Okay, hapo fresh. Ndio maeneo mazuri hayo. Okay bana, kingine ambacho tutaenda kukifanya hapa, ngoja tuisikilize katika biti.
Sio mimi niliye.
Okay, naomba tukutane sehemu ya 7 tuweze kuona nini ambacho kitafuatia hapa ili kuzifanya backing zetu zisound vizuri. Kikubwa tuwe uvumilivu tu jamani. Before, kabla hatuja, baada ya kuweka hizo
Mwenyewe siwezi Baba.
Okay, tukutane katika sehemu ya 7 tuweze kuona nini ambacho tutaenda kukifanya tena zaidi na zaidi. Okay, sina la ziada mpaka pale na kutakia siku njema.